Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Mmebarikiwa na Pastor Mo. Basi mshangilie Bwana Yesu. Niliyoko mbele yenu kwa majina anaitwa Grace Matoi, ni mwenyekiti wa BAWOJ Ministry na niko mbele yenu kuwapa historia fupi ya BAWOJ Ministry. Inawezekana kwa ambao hawafahamu wana maswali, nini maana ya BAWOJ Ministry? BAWOJ kwanza kirefu chake ni Blood and Water of Jesus, ikiwa na maana ya damu na maji ya Yesu. BAWOJ Ministry. BAWOJ Ministry hii wapendwa, sio dini. Msije mkafikiri mnajaribu kutolewa ambako mnaabudu na kwenda katika dini nyingine ama dhehebu nyingine. Lakini hii sio dini wala sio dhehebu, bali ni muunganiko wa Wakristo walio tayari kusimamia kweli ya Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Kwa kifupi, BAWOJ Ministry ilianza tarehe 2 mwezi wa 6 2018, na ilianza kwenye kikundi au jumuiya ya wanamaombi ambao ilikuwa ni watu watano tu katika grupu la WhatsApp, na ambapo kuna mtumishi wa Mungu Mwalimu Sitta Majani ndio ambaye alikuwa amepata haya maono ya kuanzisha BAWOJ Ministry hii. Huduma hii iliendelea ambapo mpaka sasa hivi BAWOJ Ministry imefikisha Injili kwa watu zaidi ya 10,000 kwa njia ya mitandao. Haleluya wapendwa, tunaendelea kumtukuza Mungu kama tumeweza kukaa mahala hapa kutoka kwenye group la WhatsApp mpaka kuweza kukaa mahala hapa, kwa kweli tunamtukuza Mungu. Haleluya. Huduma hii pia imeweza kufungua matawi mbalimbali katika mikoa ikiwemo Dar es Salaam, Mbeya, Iringa, Mwanza, Mpanda, Kigoma, Shinyanga, Tabora. Lakini pia huduma hii ina wawakilishi kutoka nchi mbalimbali ikiwemo Australia, Marekani, Uingereza, Ukraine, China, South Africa na Kenya. Kwa neema ya Mungu, BAWOJ Ministry hii kutoka kwenye yale magrupu ya WhatsApp ya watu watano tukaanza kumwabudu Mungu nyumba kwa nyumba na tukaiita Home Gathering Worship. By that period ilikuwa inaitwa Home Gathering kwa sababu huduma ilikuwa inafanyikia katika nyumba kati ya hao ambao walikuwa katika hilo group la watu watano. Lakini kwa neema ya Mungu, Mungu ameendelea kuonekana, huduma hii imekuwa mpaka tukaitoa kutoka katika Home Gathering Worship na kuitwa Gathering Worship, ambako mimi na wewe tuko mahala hapa. Haleluya watu wa Mungu. Labda niende kwenye lengo kuu la BAWOJ Ministry. BAWOJ Ministry lengo lake hasa ni nini? Ina malengo ya kuihubiri Injili ya Yesu Kristo na ufalme wa Mungu kwa watu wote, hasa katika maeneo ambayo Injili haijafikiwa kama vile vijijini. Vile vile BAWOJ imekuwa ikitoa fursa kwa mtu mmoja mmoja kwa hiari kutoa misaada kwa wahitaji, ikiwemo watoto yatima na wengine ambao wana uhitaji, wazee. Na malengo ya baadaye ya huduma hii ni kuleta uamsho wa kiroho kwa Wakristo wote, hasa katika usomaji wa neno la Mungu na maombi, ikiwemo ni pamoja na kumtegemea Mungu pekee na si wanadamu. Malengo mengine ni pamoja na kuandaa semina za kila mkoa, mkesha wa kila mwisho wa mwezi, kama hapa ambapo tumekutana mimi na wewe, tupo kwa ajili ya kumwabudu Mungu na pamoja kutimiza lengo la BAWOJ Ministry. Na wito wetu Kwa watu wote, tusimame pamoja katika Kristo, tukaishi kweli ya Mungu, maana kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo kwa ajili ya kanisa lake kumekaribia. Mungu wa mbinguni aibariki huduma hii. Mungu wa mbinguni awabariki ninyi nyote. Baboj Ministry ni mimi na wewe, si ya mtumishi Sitta Majani. Uko hapa kwa sababu wewe ni sehemu ya huduma hii. Mbarikiwe sana. Haleluya.
Kwa majina ninaitwa Mwalimu Sitta Richard Majani. Najua kuna wengine mlikuwa mnanisikia hamkuwahi kunijua au kuniona, lakini wengine ndo mara ya kwanza tunaonana, si ndio eh? Wangapi ni mara ya kwanza tunaonana? Amina. Mungu awabariki sana. Haya, somo letu ni kuingia ulimwengu wa tatu wa kiroho kwa ibada. Naona huko nyuma mnaweza kusoma sawa. Sasa tunachotakiwa kuangalia, tunataka kuangalia mambo matatu. Lazima tuangalie ramani yetu ya mahali tunakoenda. Otherwise tunaweza tukajifunza lakini bila kujua. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kujifunza kujua mpangilio wa ulimwengu wa roho. Tageti yetu ni kuingia ulimwengu wa roho wa tatu. Sasa kama tumepanga kuingia ulimwengu wa roho wa tatu, uwe na uhakika ya kwamba kama tumejipanga kuingia ulimwengu wa roho wa tatu, uwe na uhakika lazima tujue jambo la kwanza, mahali tunakoenda papoje. Jambo la pili, lazima tujue tunaenda kwa njia gani. Sawa, tunaendaendaje? Jambo la tatu, tunaenda kufanya nini? Watu wengi najua mko Dar es Salaam kama mimi nilivyokuja. Tulikuja Dar es Salaam kwa kuja kusalimia ndugu. Na wakati unakuja kusalimia ndugu ni kwamba uliuliza kwanza huko Dar es Salaam kukoje, ukaambiwa kuna wizi kwa njia ya sabuni, watu wanauziwa simu za sabuni, si ndio? Kuna maelekezo ulipewa, ulitaka kujua Dar es Salaam kukoje, hukutaka tu kuja kizembe, si ndio? Jamani, mnataka kuniambia wote mmezaliwa Ocean Road au Muhimbili? Kwa hiyo ulitaka kujua. Jambo jingine ulitaka kujua unatumia usafiri gani kwenda Dar. Lakini jambo la tatu ulitaka kujua unaenda kufanya nini Dar. Sawa eh? Kama ni kusalimia, hiyo ni ajenda. Sasa sisi tunaingia ulimwengu wa roho wa tatu kwa njia ya ibada, tunaenda na ibada, lakini namna ambavyo tunaenda tutajifunza tunaendaendaje kwa dakika chache. Kwa hiyo unisikilize, nitaenda spidi kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze na kipengele cha kwanza, kujua mpangilio wa ulimwengu wa roho. Kujua mpangilio wa ulimwengu wa roho, kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ile ya 12 mstari na mstari ule wa pili. Sasa tuanze kuthibitisha kwanza kuna ulimwengu wa tatu wa roho, kwa sababu tukianza kujifunza tu kabla hujawa na uhakika, unaweza ukasema mtumishi anazungumza nini, ulimwengu wa roho wa tatu. Sasa ukisoma hapa utagundua anasema namjua mtu mmoja, huyu ni Paulo, anasema namjua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Anasema mtu huyu alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya ngapi? Watu wamelala. Alinyakuliwa mpaka mbingu ya ngapi? Ya tatu. Sawa. Kwa hiyo uthibitisho kwamba kuna mbingu ya tatu haimaanishi ni mbingu hii unayoiona. Maanake kuna aina tatu za ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukizungumzia ulimwengu wa tatu wa kiroho, maana yake unachotakiwa kukitizama hapa ni kwamba hizi ulimwengu wa roho wa tatu kuna mfumo wake wa kuingia. Najitahidi kwenda taratibu, sihubiri, nafundisha. Kwa natamani kila mmoja aelewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze kuona kwa mfano huu wa picha, kwa mifano, ili twende pamoja. Kwa wale ambao ni wasomaji wa Biblia wazuri na wale ambao wanafuatilia maandiko na mafundisho mazuri watakubaliana na mimi kwa habari ya hilo jengo naloliona. Hii Mfano wa hema ya patakatifu pa mbinguni, kwa Kiingereza wanaita tabernacle. Tabernacle kwa lugha ya Kiswahili ni maskani au makazi sahihi ambayo anakaa, sio kuingia na kutoka, ni makazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii ni hema ambayo Mungu alimwambia Musa atengeneze. Sasa naomba nielezee, alafu tutaingia kwenye andiko kidogo. Ukiangalia hii hema ina maeneo matatu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna eneo la kwanza, hii inaitwa hema ya nje. Kuna eneo la pili, sina point, hautanisamehe. Kuna eneo la pili kwenye hilo jengo naloliona, lakini lile limekatwa pale, sawa. Kuna hema nyingine hapa mwanzoni inaitwa hema ya patakatifu, alafu kuna hema nyingine ya mwisho inaitwa patakatifu pa patakatifu. Na mahali hapa Biblia inatueleza ndiko mahali ambako Mungu alikuwa anakaa, na huko ilikuwa hairuhusiwi kila mtu kuingia. Walikuwa anaingia kuhani mkuu na alikuwa anaingia mara moja tu kwa mwaka. Lakini hema ya pili hii ya katikati inaitwa patakatifu peke yake, ya mwisho inaitwa patakatifu pa patakatifu. Sasa hii hema ya pili ndani yake tutaangalia ilikuwa ina mikate ya uonyesho ambayo tunaita leo kama sakramenti kwa Waroma, lakini wengine tunaita meza ya Bwana. Lakini kuna kinara cha taa. Hivi vyote vina maana yake, nitakueleza vina maana gani ili viweze kukuvusha kwenye ibada yako. Halafu hapa nje kama unavyoona, sijui kama mnaona huko, kuna meza tatu unazoziona. Hizi meza zilikuwa zinatumika kwa ajili ya kuandalia sadaka. Na unaona wale ni ng'ombe ambao walikuwa tayari kwa ajili ya kuchinjwa ili damu imwagike. Lakini pia hii unayoona ni tanuru au ni madhabahu ya kuteketezea sadaka. Kwa hiyo Mungu aliamua kumuonesha Musa hatua tatu. Hatua ya kwanza ni hema ya nje, hatua ya pili ni patakatifu pa patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Imeze kama ilivyo, alafu nitaanza kukuelezea hapa imekaaje. Sasa tuangalie kwenye Kutoka 25. Kumbuka ukiangalia hapo juu imeandikwa Kutoka 25 mstari wa 8 mpaka wa 9. Haya ni maelekezo ya Mungu kwa Musa namna ya kumtengenezea Mungu maskani. Bwana Yesu asifiwe. Tuisome hiyo Kutoka 3, Kutoka 25 mstari wa 8 mpaka wa 9. Biblia inasema, nao wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Sema kukaa kati yao. Anasema sawasawa na haya yote ni kuonyeshayo mfano wa maskani na mfano wa vyombo vyake vyote, ndivyo mtakavyovifanya. Mwana wa Mungu, natamani utazame hapa Mungu alipokuwa anazungumza na Musa, alimuonesha neno mfano. Hii neno mfano ni keyword yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba amtengenezee mfano wa vitu vyote vilivyoko mbinguni. Kwa lugha nyepesi ni kwamba ukiambiwa mfano, kwa walimu watakubaliana na mimi, ni mnyambuliko wa neno mfanano. Ina maana kama mfano basi kuna halisi yake. Halo? Narudia, Mungu alimwambia unitengenezee mfano. Mfano maana yake mfanano wa ile maskani ninayoishi wapi? Mbinguni. Kwa hiyo nataka nikae na nyinyi hapa duniani, kwa hiyo nitengenezeni mazingira kama ya mbinguni ili nipate kuishi. Na ndio maana ukianzia Kutoka 25 mstari wa 8 utagundua ya kwamba Mungu alitoa maelekezo yeye namna ya kujenga hiyo tabernacle. Kwa hiyo Musa wakati anajenga hii hema hakutoa akilini mwake, bali ilikuwa ni mawazo ya Mungu. Kwa Mungu alitengeneza kwa mfano wa patakatifu pa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa lugha nyingine, ukitaka kutafakari habari za mbinguni unatakiwa utazame hii. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa kutazama muundo huu. Ukitazama muundo huu, imagination yako inatakiwa ianze kujengeka, kwa sababu huu ni mfano. Bwana Yesu asifiwe. Usisahau somo letu tunasema kuingia ulimwengu wa roho wa tatu, na hapa tunaona hizi ni level tatu za kumfikia.
Mungu. Mungu anakaa kule patakatifu pa patakatifu. Lakini kuna level ya kwanza ya kumkaribia Mungu, alafu kuna level ya pili ambayo ni patakatifu, na kuna level ya tatu mahali alipo Mungu. Kama unasomaga Biblia kwa kumtumia Roho Mtakatifu vyema, utakubaliana na mimi Mathayo 7:7 ilichokuwa inazungumza. Mahali hapa nizungumzie kabla sijaenda mbele. Mahali hapa ni mahali pa sadaka za shukurani na nini? Na utakaso. Kwa hiyo walikuwa wakifanya sadaka za shukurani na utakaso. Halafu wakiingia hema ya pili, kwa hiyo hapa ilikuwa ni mwanzo, wanajitakasa, wanafanya toba na nini hapa mwanzoni. Halafu hema ya pili kulikuwa kuna mfumo wa ibada mwingine ambao ni second dimension au second level ama level ya pili. Halafu level ya tatu kulikuwa na aina nyingine ya ibada, maana unakutana na Mungu. Sasa mara nyingi ya hema hii kawaida huwa ni mazingira ambayo mtu anakuwa na mahitaji mengi. Na mara nyingi mtu akiwa kwenye level hii anakuwa akiomba, anakuwa haamini kama Mungu anamsikia. Na level hii mara nyingi unaweza ukawa unarudia rudia maombi. Unaweza ukawa unarudia rudia kufanya toba. Nisamehe, lakini utarudia tena, najifunika kwa damu ya Yesu. Unarudia tena, najifunika kwa nini? Kwa damu ya Yesu. Kwa nini? Bado uko outer. Hii kwa Kiingereza inaitwa outer courtyard. Sawa? Sasa hii ni mfumo wa kidunia, lakini kwenye ulimwengu wa roho hizi zinaitwa mbingu. Mbingu ya kwanza, mbingu ya pili na mbingu ya tatu, ambayo kaisema mtumishi wa Mungu Paulo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sawa. Nataka nikuoneshe kitu hapa kwa haraka. Kwa haraka. Sasa kwa sababu sijajua kama unaweza ukakamata na kamera ukaizoom ukapiga focus nzuri ili watu waone. Huu ni mfano wa hiyo hema, lakini hii imepasuliwa, ilikuwa ni hema ya Suleiman ambayo alitengeneza kwa mfano ule. Na hii hema walikuwa kuna ndani yake kulikuwa kuna masanamu ya makerubi. Nitaelezea kiundani kidogo mbele ili pia tuokoe muda. Lakini huku unaambiwa hapo mahali pa patakatifu pa patakatifu. Hapa ni mahali pa patakatifu, huku ndiko anakokaa Mungu. Sawa. Halafu hapa kulikuwa kuna maji ya utakaso. Bwana Yesu asifiwe. Birika lenye maji ya utakaso na kunawa. Lakini kule ilikuwa ni madhabahu ya sadaka za kuteketezwa kama tulivyoona kwenye ile hema. Sawa? Lakini haya mengine ni aina tu ambavyo walitengeneza. Lakini ninachotamani ujue, kwa wale ambao waliwahi kuingia kwenye ulimwengu wa roho wakahamishwa, watakuwa wanakubaliana na mimi kwamba waliona mazingira haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mbingu ni halisi. Naomba nikuoneshe hii footage kidogo, alafu tuitazame kidogo ili tuweze kusafiri pamoja. Sijui, naomba ipate vizuri hii. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni hema ya Musa ilivyokuwa imejengwa. Unaona hapo wanateketeza nini? Wanateketeza dhabihu. Hii ni hema ya nje tu, ni watu ambao walikuwa ni makazi ya watu. Mlango wa kwanza unafunguka hapo unapoona, yes, yule anaandaa sadaka. Hizo ni nyama zimewekwa kwenye tanuru tayari kwa ajili ya kutolewa sadaka za kuteketeza. Bwana asifiwe. Hayo ni maji ya kunawa, kujitakasa. Kulikuwa kuna namna. Kwa hiyo kuanzaga utakaso unapomkaribia Mungu. Kwa walikuwa wanaanza kujitakasa. Bwana Yesu asifiwe. Namna ambavyo hiyo hema ilijengwa. Yes. Lakini tutaingia, utaiona hema ya kwanza, tutaingia ndani, na hii itakusaidia kumeditate, sababu nitakuelekeza kwa nini nimeamua kukufundisha hivi. Yes, na hizo nilikwambia kwamba kuna vinara vya taa hivi hapo, vinara 7, sawa? Na nitakwambia hii ni mikate ya sakramenti ambayo wengine wanaita sakramenti au mikate ya uonyesho. Halafu hapo pia kuna kibakuli kinatoa moshi. Huu moshi ni manukato mazuri ambao kama udi au ubani tuseme kwa kipindi hicho, ambao ukiwa na maana hiyo ni sanduku ya agano ambayo ndani yake ilikuwa na zile amri 10, lakini fimbo ya Harun, lakini pia ndani yake kulikuwa kuna vitu kadha wa kadha. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa tuishie hapo kwanza. Ninachotaka sasa unielewe kwa ufupi, alafu tumalizie kwa nini nimekuonesha hii. Hapa ni Mungu alikuwa na hii yote, ni Mungu alikuwa anatengeneza mahusiano yake na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu alikuwa anatengeneza mahusiano yake na mwanadamu, na lengo kubwa la Mungu ni kuwa na ukaribu na mwanadamu kuliko kitu chochote. Halo, halo. Na kwa mantiki hiyo Mungu alitengeneza hema hii ili akae na nani? Na mwanadamu. Lakini pia baada ya Yesu kuja, bado Mungu alitufanya sisi kuwa hema yake, kuwa hekalu. Kwa hiyo hii ni tabernacle au maskani ya Mungu ambayo iko kwa jinsi ya mwili ya kujenga. Lakini pia hii ni hekalu la Mungu ambalo liko kwenye mfumo wa mwili wa mwanadamu. Isikuchanganye tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni umbo la mwili. Yawezekana hujawahi kujifunza, lakini natamani uelewe hivyo hivyo. Huu ni mwili wa mwanadamu, na hapa tunachokiona hapa, huu ni mwili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndani ya mwili kuna nafsi, halafu kuna roho. Nitakuja kukufunulia nikiwa narudi sasa kuizungumzia ibada in general, lakini natamani ujue Mungu pia alimuumba mwanadamu. Naomba mnitazame mimi wapendwa, au nisubiri? Aka ni kawaida yetu wa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu ameumbwa katika mifumo hii. Mwanadamu ameumbwa katika sehemu kuu tatu, ambayo ni mwili kama hema ya nje, halafu kuna nafsi, hema ya katikati, halafu kuna patakatifu pa patakatifu ambayo ni roho. Nitakuelezea hiyo, lakini hii ni mfumo wa namna ambavyo Mungu alifanya hekalu. Natamani tukimbie kidogo ili tupate muda wa kuabudu. Lengo letu ni kuabudu, ila natamani fungua fikra zako, uwe hapa, usitangetange ili uweze kunielewa, baadaye twende pamoja. Tunawaona hawa wapendwa wawili ni huyu dada Hawa, lakini kuna kaka Adamu. Bwana Yesu asifiwe, au Eva Adamu. Hawa tunaona tayari wako kwenye majonzi makubwa baada ya kutenda dhambi na wamefukuzwa na wameondolewa patakatifu pa nini? Pa patakatifu. Na baada ya kuondolewa wanapoteza mahusiano yao intimate na Mungu. Na kama ulikuwa haujui, kitu Mungu anatafuta kwa mwanadamu ni mahusiano naye kuliko kitu chochote. Lakini kumbuka, Mungu ana ibada mbinguni kila siku na anao malaika wanaomwabudu. Lakini Mungu aliamua kutengeneza mwanadamu ambaye ni mwanaye, kiumbe pekee duniani alichokitengeneza katika mfano wake. Malaika hawajaumbwa katika mfano wa Mungu, ni mwanadamu peke yake. Na ndio maana kwa wale wanaosoma Biblia watakubaliana na mimi, hawa mabwana walikuwa wana kitu kinaitwa divine relationship, mahusiano ya kiroho ya karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia hawa watu katika kutembelewa kwao na Mungu walikuwa hawakosi chochote, lakini kosa moja linawatendesha dhambi, wanatoka mahali ambapo walikuwa na mahusiano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya wao kutoka, mlango unafanya nini? Unafungwa. Yanawekwa makerubi hapo, lakini unawekwa upanga kuonesha kwamba hakuna mwanadamu anaruhusiwa kurudi. Mwanadamu anagundua amepoteza kitu cha thamani, anahitaji kumrudia Mungu. Mwanadamu anaanzisha taratibu nyingi za kumpendeza Bwana ili angalau mahusiano yake na Mungu yarudi. Mwanadamu na Mungu anaanza kutafutana. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu, hii tutairuka, lakini nitaielezea. Mwanadamu anaamua kuanzisha dini ili apate mlango wa kurudi patakatifu. Patakatifu pa patakatifu, mahali popote ambapo Mungu anakaa ni patakatifu pa patakatifu. Tukubaliane, Mungu hakai mahali penye dhambi na uovu. Kwa hiyo wakaanza Mahali walikotoka, na ndipo wakaanzisha taratibu mbalimbali za kumpendeza Mungu ili warudi. Wakaanzisha mifumo mbalimbali ya sadaka. Tumeona hapo sadaka za shukurani, lakini sadaka za ondoleo la dhambi, lakini sadaka mojawapo tunamwona Habili na Kaini wanaandaa sadaka ambayo ilisababisha Kaini kutenda dhambi, wote tunajua. Lakini kuna aina fulani ya sadaka ambazo ziliendelea, na kuna mifumo ya kiibada ambayo mwanadamu alijitengenezea kwa lengo jema la kumpendeza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na katika mifumo hiyo ambayo tumeiona ilikuwa ni mwanadamu anamtafuta Mungu, lakini Mungu naye aliendelea kumtafuta mwanaye. Kwa lugha nyepesi ni kwamba ni sawasawa na mzazi mwenye uchungu wa mwana. Mtoto kapewa maelekezo ya namna ya kukaa na mzazi wake ndani, mtoto katenda makosa ndani, alafu baba anaamua kumfukuza mtoto wake nje ya nyumba. Sasa kama mzazi anakuwa na uchungu na mwanaye, licha ya kwamba kamfukuza, kwa hiyo mzazi anaanza kutafuta njia mbadala ya kumrudisha mtoto nyumbani, lakini mtoto naye anagundua nimepoteza kitu cha thamani sana, kutenganishwa na baba. Kwa hiyo mtoto naye akaanza ajenda na kutafuta mlango wa kurudi nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tulivyoona ile hema yote, ujenzi wa ile hema kama tulivyoona mwanzoni, tumeona kwenye picha, ni kwamba ilikuwa ni harakati za Mungu mwenyewe kumrudisha mwanaye. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama tunaanza kuelewana hapa, nimekuvuruga kidogo lakini najua utanielewa. Kwa hiyo lengo letu la kufanya ibada ni kwenda mahali alipo Baba. Na ndio maana tukasema tunaingia the third dimension, ulimwengu wa roho wa tatu, kwa njia ya ibada. Halo, mpaka hapa nimeanza kueleweka sasa. Kwa hiyo mwanadamu yuko kwenye harakati za kurudi. Sasa akiwa katika harakati za kurudi, turudi, kuna kipengele hapa nimekiruka, lakini nataka ukione. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona patakatifu, lakini pointi ya pili sasa tunaenda ni kuijua njia ya kuingia ulimwengu wa nini? Wa roho watatu. Tunaijua njia. Sasa tumeona kwamba kuingia ulimwengu wa roho watatu si rahisi kuingia. Mungu mwenyewe alijaribu kumweka mwanadamu katikati karibu ili awe na mahusiano, ikashindikana. Kwa nini? Kwa sababu ile hema walikuwa wakiikaribia, wakati mwingine walikuwa wanakufa. Kwa bado ilikuwa sio njia nyepesi ya kumkaribia Mungu, kwa sababu hema ya kupaingia patakatifu pa patakatifu ilikuwa imetenganishwa na kitu kinaitwa pazia. Asifiwe Yesu. Sasa basi, njia ikaja ikapatikana. Njia ikaja ikapatikana. Nataka tuiangalie. Yesu Kristo ndiye njia. Kumbuka tumeangalia patakatifu pakoje. Sasa tunaangalia njia, tunaingiaje patakatifu pa mbinguni, au tunaingiaje kwenye ulimwengu wa roho? Tunaingia kwa njia ya Yesu. Yohana 14 mstari wa 6 inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na nini na uzima. Mimi ndimi njia. Ina maana anathibitisha kwamba yeye ndiye nini? Njia. Lakini anaendelea anasema kweli na uzima, mtu haachi kwa Baba. Kwa Baba ni wapi? Ni patakatifu. Na ndio maana Biblia Ufunuo yenyewe imethibitisha ya kwamba kwa damu yake Yesu aliingia patakatifu pa mbinguni, si kwa damu ya mafahari wala kwa damu ya wanyama wengine, isipokuwa kwa damu yake. Ina maana mbinguni patakatifu ndipo mahali ambapo Mungu anaishi. Mungu ni omnipresent, lakini unahitaji kutengeneza atmosphere au mazingira ya utakatifu huo ili uweze kuiona presence yake. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 10 mstari wa 9 anasema, mimi ndimi, tusome kama tunaona, anasema mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka naye atapata malisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu ni mlango pekee ambao baada ya Kwa hiyo tumeshajua ya kwamba njia ya kurudi patakatifu ni Yesu. Sasa nataka niweke vizuri hapa. Njia ya kuingia patakatifu sio mtumishi Sitta wala mwanadamu yoyote, ni Yesu. Kwa hiyo mimi si bora kuliko wewe, nimepata neema ya kuelewa mafunuo. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, sijui kama tunaelewana hapa. Njia ya kuingia patakatifu ni Yesu, lakini tuangalie faida ya kutumia njia sahihi ambayo ni Yesu. Sasa tunaenda kuangalia faida ya kutumia njia sahihi kuingia ulimwengu wa tatu wa kiroho, ili tukiingia tuione faida hapa. Mko tayari? Hatuioni kesho, tunaiona hapa. Mko tayari? Sawa. Iko hivi, Ayubu 28 mstari wa 7 mpaka wa 8 anasema njia, njia kwa maana ya Yesu. Yesu alikuwa hajafunuliwa, lakini anamaanisha njia. Njia ile hapana ndege mkali aijuayo, wala jicho la tai halijaiona. Anasema wanyama wakali wajivunao hawajaikanyaga, wala simba mkali hajaipita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba nielezee hapa, naomba nishuke hapa nielezee kidogo hii point. Wapendwa, iko hivi. Tumejikuta walokole tunatumia nguvu nyingi sana kwenye deliverance, kwenye kufunguliwa kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia imetuambia kwamba sisi ni uzao wa kikuhani na nini? Na kifalme. Rais anaposimama kutamka neno anahitaji kurudia rudia mara tatu tatu, mara tano tano kwamba bwana, nimemfukuza kazi huyu, nimemfukuza kazi huyu. Anaweza akaongea huku anatabasamu, lakini matokeo yanaonekana. So kama wewe ni mfalme, kwa nini unatumia nguvu? Kuna shida mahali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa kama sisi ni watawala, hatuhitaji kutumia nguvu. Sawa, unahitaji kuamuru, lakini unahitaji kutoka mpaka mishipa imefanya nini? Imekukauka. Unahitaji kuelewa namna ya kuenenda. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Anapozungumza njia ile, hapana ndege mkali aijuaye wala jicho la tai halijaiona. Hii ni lugha ya mafumbo, maana yake ile njia ya kupaingia patakatifu hakuna mapepo yanaweza kukanyaga, hakuna majini wala mizimu, hakuna miungu ambayo inaweza kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa hapo? Namalizia sasa. Kwa lugha nyepesi ni kwamba tutakapoingia kuabudu, ukiabudu vizuri utaingia katika hema ya tatu. Ukiingia hema ya tatu, naomba nirudie hapa nionyeshe. Ukiweza kuabudu ukafaulu kufika hapa, huku ni mahali ambapo Mungu yupo, hakuna pepo litabaki, hakuna mgonjwa utabaki. Sizungumzi uongo, namaanisha mara nyingi huwa tunaomba tunaishia hapa, alafu tunasema amen, tunaondoka, tunasema leo wingu limeshuka, leo tumemwona Bwana. Kumbe uliishia kusisimka. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta wengine wanafika hapa anasema amen, anaondoka. Sasa hii na hii itazame vizuri, alafu tuingie kwenye ibada. Huu ni mwili wa mtu, huu ni mwili wa mtu, hii ni hema. Yesu aliposema hekalu hili nitalibomoa ndani ya siku tatu nitalijenga, alikuwa anazungumzia mwili wake ambao umeumbwa kwa mfumo wa hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mwanadamu ameumbwa katika mfumo huu kama nilivyokuambia, mwili, nafsi na nini na roho. Na ndio maana Wakorinto wa kwanza sura 6 mstari wa 19 anasema, au hamjui kama nyinyi ni hekalu la Roho Mtakatifu, kwamba Roho wa Bwana anakaa ndani yenu? Sasa nisikilize, Mungu ni roho, nao waabuduo yawapasa waabudu katika nini? Mungu anakaa patakatifu pa patakatifu. Kwa hiyo rohoni ni huku. Kwa hiyo Mungu anakaa pia patakatifu pa patakatifu rohoni. Sasa basi, kuna maombi unaweza ukaomba hapa sasa hivi, lakini ukajikuta umeombea hapa.
Nitakuelekeza kwa dakika 2 hapa, alafu nitamruhusu mtumishi Walter Chilambo. Sasa tutaondoa ratiba, Walter Chilambo ataingia kutuabudisha hapa na nyimbo zake, lakini pia na praise wajiandae, kwa maana tunaenda sasa kukithibitisha hiki kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa nisikilize, maana namalizia. Iko hivi, ukimwombea Mungu hapa, ukafanya maombi hapa mahali ambapo ni mahali pa toba, utakuwa umemwomba Mungu katika hema ya nje au umemwombea mwilini. Mwilini unafanya maombi ya mwilini, unafanya ibada mwilini. Unaweza ukawa unaimba hapa lakini unaimbia mwilini, hauimbii rohoni. Unaweza ukawa unasisimkwa bado uko kwenye hema ya pili, ni nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba tuitoe hii hema ambayo nilikuonyesha kama mfano, nizungumzie kwa mifano. Naomba mabinti watatu hapa haraka kidogo, ili nitoe kwa mifano tukiwa tunatizama. Mabinti watatu, asanteni. Mabinti watatu, Bwana Yesu asifiwe. Nadhani mmeona hii kitu, si ndio? Sasa nataka nizungumze kwa ufupi sana ili tusichukue muda mrefu, si ndio? Huyu ni mtu mmoja, lakini wewe kwa sababu ni mkubwa uwe mwili, maana mwili ndio unaoonekana, si ndio? Lakini huyu mtu ndani yake kuna nafsi. Naomba uchukue hapa ili pia wale kule waone. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtu mmoja, lakini ndani yake, yani ni kama hivi, kwa sababu ni wadada, mnaweza mkakumbatiana, hamna shida, ili tupate. Sasa hawa hawaonekani, wako ndani ya huyu mwili, sawa eh? Bwana Yesu asifiwe. Na huyu ndiye ambaye alikuja kuumbwa mwishoni kwenye Mwanzo 2:7 pale ambapo alipuliziwa pumzi puani akawa nafsi hai. Lakini huyu alianza kuumbwa kwenye Mwanzo 26. Sasa sitaki nikupeleke huko kwenye uumbaji, nataka nikuweke kwenye ibada. Ili ibada ikamilike, ibada inaanzia hema ya nje, mwilini. Ibada inaanza na kitu kinaitwa observation. Unasikia kwa njia ya mwili, unaona kwa njia ya macho ambayo ni mwili, halafu huyu anapokea, analeta kwa nafsi. Nafsi ikipokea inaleta kwa roho, roho ikishaleta majibu yanatokea. Bwana Yesu asifiwe. Mwili tunajua mwili, lakini nafsi kama ulikuwa hujui, ndiko ambako yamekaa mawazo. Sema mawazo, sema akili, sema mipango, sema uhitaji, sema utashi. Hapa huku kumejaa ibada ya kweli, hapa ni mahitaji na mawazo, mipango. Bwana asifiwe. Sasa iko hivi, wapendwa wengi wanapomwabudu Mungu wanamwabudu mdomoni, sawa sawa na Mathayo, nafikiri ni Mathayo 15:8 inasema watu hao huniheshimu kwa vinywa vyao, mioyo yao iko mbali nami. Nafsi kwenye ulimwengu wa roho inahesabika kama moyo, ndio iliyobeba mawazo na mipango. Sasa mwilini huyu mtu anaweza akawa anaimba, tazama wewe ni Bwana. Hema ya pili inashindwa kuconnect kwa maana ya mawazo. Anaimba mdomoni, mawazo yake anawaza kesho marejesho benki, nadaiwa na nini, baba mwenye nyumba kodi, watoto ada, tunamaliza saa ngapi ili tutoke? Sio kama unanielewa hapa. Huyu anaimba, huyu haimbi. Na ili ibada ifike hapa inategemeana na utulivu hapa. Ili ibada ifike rohoni inategemeana na utulivu wa moyo. Kwa lugha nyingine, ni rahisi sana kuabudu. Sawa, unanisikia vizuri? Ni rahisi sana kuabudu. Tazama, au tufanye tu kwa mfano. Naomba uimbe, uwe huru. Naomba mwaletee maiki hawa. Naomba maiki wireless mbili. Chap kidogo ili tuokoe muda, twende kwa uhalisia. Nikuonyeshe namna Mungu anavyosikiliza ibada yako na anashindwa kukuhudumia. Naomba mwakaribishe wachungaji. Naomba mwakaribishe wachungaji, mwalete huku mbele. Okay, Bwana Yesu asifiwe. Sasa roho inasubiri kubustiwa, ambao ndio patakatifu. Sasa wewe Shika hapa. Wewe anza kuomba au imba, sema tazama wewe ni Bwana, lakini wewe mawazo yako huo unazungumza, unasema sijui madeni itakuwaje, ninavyodaiwa, ninavyo nini, lakini wote mzungumze namna Mungu anavyosikia ibada yako. Haya,
Hakuna Mungu,
endelea. Mawazo, sikiza mawazo yanavyoenda.
Mawazo, sijalipa kodi, nataka nikarejeshe.
Endelea.
Ndoa inanisumbua, Hakuna watoto wanasumbua nyumbani, sijapika, fua.
Ibada inaendelea. Ibada inaendelea. Sasa sikiliza, Mungu anasikiliza hapo, ndo anasema niondoleeni makelele. Watu hawa wananiheshimu kwa vinywa vyao, mioyo yao iko mbali nami. Yaani uko hapo unaabudu, lakini mawazo yako yanawaza vikoba. Ubarikiwe uliyepiga makofi, pigieni makofi yeye sasa kwa niaba yake. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, sijui kama mmepata hii picha, mmeelewa? Ni rahisi sana kusema kwa damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu moto, lakini unawaza hivi, wananisikia ninavyoomba vizuri hapa? Unaweza ukawa uko hapo umeinua mikono kwako unasema Baba, ndio Bwana. Una muda huo mawazo yako yako tofauti na kile unachokiumba kichwani. Umefumba macho na unasema ndio Bwana, lakini mawazo yako unawaza huyu jirani hapa ananiona ninapobubujika kweli. Jamani, nawaambiaga watu hata kwenye maombi ni hivyo hivyo. Maombi sio kuweka ngonjera kumseti Mungu, yani unampa maneno mazuri. Unakuta mtu anaomba anapangilia misamiati mizito, lakini muda huo anajiuliza hivi wananisikia? Lakini anaomba. Mungu asikilizi hicho. Mungu kabla hajaja kusikiliza unachokitamka, anaangalia kitu kinaitwa meditation. Unawaza nini? Sasa tufanyeje mtumishi? Tufanye hivi. Walter Chilambo akiwa anaimbisha hapo, simwangalie Walter. Sikiliza ujumbe wa neno. Halafu huu ujumbe wa neno uhamishe uweke kwenye fahamu zako. Bwana Yesu asifiwe. Ukishauweka kwenye fahamu zako, kitu cha pili kinachofanyika hapo, nafsi ikishapokea ambayo ndio imebeba mawazo, inapeleka kwenye roho. Ghafla wingu linashuka. Kwa mfano, huwa nawaambia watu, hata unaposema damu ya Yesu, huwa unaona nini? Ndio maana tunafumba macho. Kufumba macho maana yake ujenge taswira ya kile unachokisema. Lazima ibada yako ukisema unamwimbia Yesu, damu ya Yesu inanena mema, hiyo ni njia ya kuingia ulimwengu wa roho. Fumba macho ikiwezekana, nyamazisha mawazo mengine, acha kuhamahama na kutangatanga, sijui umechelewa, sijui unawaza usafiri, achana na hivyo vitu. Fumba macho, nyamazisha. Alafu ukisema kwa habari ya damu ya Yesu, inagharimu milioni ngapi kusema damu ya Yesu au kuimba damu ya Yesu na ukaiona damu ya Yesu inatiririka kwenye fahamu zako? Okay, ukisema naachilia damu ya Yesu na mindset yako au mawazo yako yakaumba hapa, ukaona kuna damu ya Yesu. Shida ya walokole wa leo, wanaamini kila anayeanguka na mapepo. Sasa ikitokea nguvu za Mungu zimeshuka hapa, watu ikatokea labda mtu kaanguka kafanya nini, mtu sasa alikuwa anaomba au anaimba, anaanza kuangalia, anaimba, alafu muda huo uwe na uhakika ukishamwangalia huyu, ukirudi ushatoka kwenye ibada, kwa connection zinaondoka, inabidi uanze upya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa kumaliza niseme hivi, rudini mkakae. Imebidi nitumie muda mwingi kuwaelezea hii. Kupiga makelele ni ile kuabudu au kusema kwa jina la Yesu, halafu huumbi hata picha kichwani mwako ya kumuona huyo Yesu. Empty mind is a devil's workshop. Ufahamu ulio wazi ni karakana ya shetani. Usizungumze maneno peke yake. Ukizungumza hata kama neno, hakikisha unafumba macho, unamuona. Kuna hasara gani kuona unaimba mbele ya Yesu peke yake? Kuna hasara gani kuona kwamba damu ya Yesu inakutakasa ukiwa unaimba? Kuna hasara gani ukisema uinuliwe Bwana unamuona? Hakikisha unaimba kwa hivyo, unaabudu kwa hivyo. Ukimwambia Bwana umenitendea, tafakari kuna vitu ambavyo amekutendea, vikumbuke. Ufahamu wako uwe bize. Kadri nafsi yako inapokuwa bize kuumba unachokiimba, unayapata mapokeo.
Hatuna haja kuja kuwekeana mikono, yaani utaziona nguvu mwenyewe. Cha mwisho sasa nitoe tu ushauri, nguvu za Mungu zitakaposhuka kuna yafuatayo, naomba niweke wazi. Utaweza kusikia miguu inatetemeka, ukiona hivyo umepata neema ya kutembelewa na uwepo wa Bwana. Umeji alignment, umeingia kwenye ulimwengu wa roho, sawa eh? Kwa hiyo usije ukahisi kwamba Mungu wangu nina mapepo naanguka naaibika. Na pia si kila anayeanguka na mapepo. Nguvu za Mungu zinaposhuka hazipo kwa ajili ya kufanya nini? Nguvu za Mungu zinaposhuka hazipo kwa ajili ya kukudhalilisha au nini. Wakati mwingine nguvu za Mungu zinaweza zikaja, ishara mojawapo ni kutetemeka mwili, ishara nyingine unaweza ukajikuta unaanguka, ishara nyingine unaweza ukapata taharuki yoyote. Mungu ni Mungu, kwa hiyo usije ikakuchanganya nguvu za Mungu zikianza kutembea. Kuna wengine mtasikia mnatetemeka mikono, kuna wengine mtasikia vitu vinatembea mwilini. Kwa hiyo jiandae ukijua, na ukishaona hivyo ujue nguvu za Mungu ziko na wewe. Kwa hiyo endelea kuconnect, wala isikushangaze, sawa eh? Wala isikushangaze ukaanza kuona sasa leo, sasa leo, wala usishughulike nazo. Ni nguvu za Mungu zinakuhudumia. Acha Mungu ajitwalie utukufu kwa ajili yako, ili ukitoka utoke kwa namna tofauti. Kitu kingine ikitokea unasikia kulia katikati ya ibada, ni Roho Mtakatifu anakupeleka huko, ruhusu. Ukisikia kupiga magoti, piga magoti. Ukisikia kulala, wewe tu. Hapa kila mmoja akamate kona yake, ni muda wa ibada sasa. Na ni
Sijaona kama wewe, sijaona kama wewe Bwana, sijaona kama wewe, sijaona.
Usishangae kinachoendelea hapa mbele.